Mechi ya mwisho tuweze kuingia katika robo finali.
Okay. Akili sasa hivi zimeswitch kwenda kwa Al Ahly, mabingwa wakubwa. Nini ambacho unakiwaza mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo tumwachia mwalimu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye mipango, sisi wachezaji tufuata maelekezo yake nao kwao.
Kapteni kitaalamu zaidi Pacome Day unaizungumziaje?
Pacome Day nimeiona kama hivi ushinda ndio wachezaji na viongozi wetu, nasema alhamdulillah walichopata, basi tuweze kwenda mbele zaidi.
Mbona hujapiga bleach kapteni?
Ngoja zungumza na president.
Bwana, huyu sio mwanasiasa, mwacheni kapteni wangu.
President.
Tuongezea hamasa sana kwa rais wetu, namshukuru mama yetu. Na kama unavyoona sasa hivi milioni 20 ninazo hapa, wenzangu wananisubiri ndani. Hatuna cha kumshukuru zaidi kwamba atuongezee hamasa zaidi ya yeye aliyotolea.
Nahodha, mmekuwa na mchezo mzuri, matokeo ambayo hakuna ambaye aliyatabiri. Nini siri ya hii kwenye ushindi wa leo?
Mpira ndio ulivyo kwamba usiutabiri ndio mtu anafanya kweli. Kwa hiyo sisi hajatabiri, sisi tunafanya kweli.
Mnakaribia kwenda kutimiza malengo ya mashabiki wengi ama ndoto za mashabiki wengi kuona Young Africans ikifanikiwa kwenda hatua robo finali. Kama nahodha wa kikosi, kiasi gani unajivunia hiyo?
Mpaka sasa tushaenda robo finali. Kwa hiyo tunangoja tumalize mechi ya mwisho tuweze kuingia katika robo finali.
Okay. Akili sasa hivi zimeswitch kwenda kwa Al Ahly, mabingwa wakubwa. Nini ambacho unakiwaza mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo tumwachia mwalimu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye mipango, sisi wachezaji tufuata maelekezo yake nao kwao.
Kapteni kitaalamu zaidi Pacome Day unaizungumziaje?
Pacome Day nimeiona kama hivi ushinda ndio wachezaji na viongozi wetu, nasema alhamdulillah walichopata, basi tuweze kwenda mbele zaidi.
Mbona hujapiga bleach kapteni?
Ngoja zungumza na president.
Bwana, huyu sio mwanasiasa, mwacheni kapteni wangu.
President.